Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache yaliyojiri hii leo. Mtoto aliyezaliwa jana katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam akiwa na vichwa viwili amefariki dunia mapema leo asubuhi katika wodi ya watoto. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo kwa sharti la kutokupigwa picha ya aina yeyote kwa kuzingatia taratibu za utoaji wa habari katika hospitali hiyo, afisa habari msaidizi wa hospitali hiyo Bwana Jezo Wazir amesema kuwa habari zaidi za kuhusiana na sababu za matukio kama hayo ambayo yamekuwa yakitokea kwa zaidi ya mara moja yanajadiliwa na jopo la wataalam. Tuendelee na Kurasa. Kamati ya Bunge inayoshughulikia masuala ya katiba, sheria na utawala imesema kuwa inashauri serikali kwa hali na mali kuangalia upya bajeti ya serikali za mitaa na fedha nyingi zaidi zinashauriwa kwenda kufanya maendeleo katika serikali za mitaa kwenye sekta ya maendeleo. Akiongea leo wakati wa kujadili bajeti ya taasisi za mikoa na serikali za mitaa, mwenyekiti wa kamati ya bunge inayoshughulikia katiba na sheria na utawala, Mheshimiwa Pindi Chana, amesema ni vyema serikali ikague fedha nyingi zinazotumika kwenye posho, padiem, magazeti na vocha zipunguzwe na badala yake fedha hizo ziende kwa madiwani na maendeleo vijijini.
Kilio chetu kikubwa sisi kamati ya Katiba na Sheria ni huduma katika ngazi ya serikali za mitaa, lakini vile vile tumeiomba sana serikali tuwakumbuke madiwani. Madiwani wanafanya kazi katika mazingira magumu. Sisi wabunge tunakuja katika vikao vya kitaifa, tunawaacha wenzetu pale. Huyu mheshimiwa diwani katika kata anapokaa, kwanza sheria inasema diwani lazima awe anakaa pale pale. Ukikaa kwingine huwezi kuwa diwani. Diwani wakati wa msiba kwa diwani, michango ya harusi diwani, kuna mgonjwa diwani. Wanatusaidia sana hawa madiwani. Kwa hiyo tumeiomba sana serikali haki zao za madiwani ziangaliwe. Madiwani ni watu muhimu. Maanake ni mwenyekiti wa baraza la maendeleo la kata, ndio serikali ya mtaa huko sasa. Pale wanaingia watu wote kujadili maendeleo, watoto wamefaulu, je, nafasi za shule zinatosha, elimu. Diwani pale anatoka kwenda halmashauri ya wilaya katika vikao. Hawa madiwani wanafanya kazi mazingira magumu sana sana. Angalau hata awe na kabaiskeli tuone kamuundo fulani, awe na pikipiki, awe na gari fulani inaifanana na hadhi ya madiwani, kwa sababu maendeleo yanaenda kwa kasi sana.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha Teknolojia Endelevu ya Nishati Tanzania TAREA imeshauri wananchi wanaohitaji nishati endelevu na yenye gharama ndogo zaidi kujikita zaidi katika matumizi ya nishati jadidifu kwa kutumia vifaa vyenye tabia rahisi ili kuepukana na ukosefu wa nishati wakati nishati nyingine zikikosekana. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, katibu mtendaji wa chama hicho Mhandisi Matthew Matimbwi amesema ni vyema Watanzania kujikita kwenye nishati endelevu ili kuepuka adha zitokanazo na gharama katika upatikanaji wa nishati na kukwamisha shughuli za kimaendeleo.
Kama nilivyokwisha sema kwamba sisi watu wa TAREA tuko kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuwashauri watu namna gani wanavyoweza kununua vifaa hivi bila kupata hasara. Na huduma hii sisi tunaifanya bila malipo yoyote.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika. Jioni njema.